Ehe, bebe umesikia shoga yangu?
Gani hiyo imenipita leo?
Si Morris alikwenda kwa Rufina?
Hey. Morris huyo wa Mukuru kwa Reuben.
Kwani mwingine ni nani tena jamani?
Hey, mtaa itaisha maneno. Yaani jana tumekuwa mambo ya Maria kufufuka, leo ni ya Morris kurudi. Morris huyu ameenda kwa Rufina kufanya nini?
Mimi nakwambia ankwenda kule, mimi ninasikia umbea kwamba ankwenda kumwambia Rufina yeye ndo baba Silas.
Hey! Baba Silas. Si mzee wa kofia ndo Baba Silas. Morris tangu lini akakuwa Baba Silas?
Kumbe limekukuta.
Eh?
Anakula kwake nakwambia siku hizi.
Ah ah. Hapana. Rufina naye ameenda sana. Morris, huyu mzee mlevi chakari hata mwenyewe hajielewi, amekuwa Baba Silas. Eh? Anazungusha zungusha tu hivi mzee wa kofia. Akimwambia sijui oh, sijui oh, anamwambia tukutane tuongee mambo ya Silas. Oh, tukutane tuongee mambo ya Silas na Vanessa kuoana. Oh. Leo hii anatuletea Morris. Hey, lazima mzee wa kofia asikie. Hii 411. Silali nayo leo, lazima nifikishie mzee wa kofia.
Ah, mimi nakwambia huyu mwanamke namjua, huyu Rufina huyu kwa kudanga.
Ah, ya Rufina hii imekuwa too much. Siwezi nyamazia. Morris anakuja aje, anasema ati yeye ni Baba Silas. Tangu lini? Na mimi nimeishi hii ghetto tangu nianze kuishi kwa hii ghetto. Sijaiona hata Silas afanani na Morris hata kitu kidogo.
Mimi nilikuwa nayaona tu mara nyinyi ho sijui nini, mzee wa kofia alikuwa yuwajipeleka peleka huku na huku, sisi twayajua.
Itabidi mimi niende nitafute mzee wa kofia sababu siwezi ngojea. Wewe itabidi tumeonana.
Sawa.
Morris.
Lakini usiseme mimi ninakupa hizi.
Morris ameshakuwa Baba Silas tangu lini? Hey!
Baba Silas, umeniita hapa mbio mbio hivyo na unataka kuniambia nini?
Unajua niko na haraka kidogo. Kwa sababu juzi vile mliniambia mnaenda kuongea na Maria, nimekuwa na wasiwasi. Ndio nilikuwa nataka nijue Maria mmeongea na yeye mmefika wapi. Ndio nikuambie chenye nimekuitia.
Kwa bahati mbaya sijaweza kukutana na Maria. Maria ako very very busy. Anashughulikia ile mambo nilikuwa nimekuambia.
Bas, hapo ndio sasa shida yangu iko. Na unaona hii kitu yenye nilikuwa tunataka tuongee mimi na we hapa. Nataka ikue chini ya maji, ikue siri kati yangu mimi na wewe.
Confidential.
Yes, mtu mwingine asiwahi kuja kusikia. Unaona? Mimi interest yangu ya kusukuma kijana yangu aoe mtoto wa William Vanessa ilikuwa ni kitu kimoja tu.
Okay.
Ni hiyo mali yenye William ako nayo. Unasikia? Sasa vile naona mambo yanaenda, vile inaenda ikibadilika badilika, hapa naona nikipoteza.
Na ni ukweli utaambulia patupu. Usipocheza kadi zako vizuri Baba Silas, utaambulia patupu. Sasa tumikia akili, usikuwe mjinga kama Mr. William. Mr. William alikuwa anajua ako na scandal na Kanini na Sofia. Amewabeba, ameenda kaishi na wao. Saizi unaona kila kitu imeharibika. Maria angejua haya yote kama si ujinga wa Mr. William. Sasa uwe cheza kadi zako vizuri. Unanielewa?
Basi. Sasa Shifra ndio umeanza kuongea. Mimi sasa hapa nimebaki tu na risasi hiyo moja. Ya kama ya Raila Odinga. Hiyo risasi ni nani? Ni Silas. Sasa wewe nisaidie tuone vile nitafanya.
Risasi yako kama umesema ndio Silas. Maria ndio mpango mzima. Wewe huoni Maria na Silas wanaweza make a good couple?
Na hapo at least sasa umeongea sense. Lakini unajua Maria na Silas tumewalea pamoja, hao ni kama dada na ndugu.
Wewe kwenda huko.
Kwani
Yaani wewe mzee unataka kuwa mdosi lakini uangalie hizo opportunity. Wewe huoni, yani nakwambia na kujaribu kurahisishia kazi lakini bado umekuwa tu unakuwa mgumu mgumu hivyo. Watu wana sacrifice. Sasa nikuulize, uko Maria, Mama Maria anaitwa Deborah. Mama Silas anaitwa Rufina. Uko inaingilia wapi hapo?
Ni vile wamekaa pamoja.
Sijaona mzee mgumu kama wewe. Kufikiria tu a simple thing hauwezi.
Ndio sasa unaona nimekuita wewe, at least una reason. Sasa na mbona huyu mtoto Silas hakuona hivi? Silas angekuwa ameona hii kitu ingekuwa imetusaidia.
Ukiangalia Silas ni muhandsome, like ni mtanashati. Maria naye ni mrembo kupindukia. Wewe ukiona wakizalia watoto watakaje? Watakuwa wanapendeza, familia yao itakuwa inapendeza. Mimi hata sijui mzee wa kofia Baba Silas ulitoka wapi?
Sasa ile kitu nitafanya, tung'ang'ane tuone mpaka vile Maria apate mali yake kutoka kwa William. Aya, mimi naye nijaribu juu na chini. Mtu mwenye atanisumbua ni Rufina tu peke yake.
Nitoe Silas kwa huyo Vanessa. Bas.
Kwanza sikiza. Silas ni mhardworking. Huwezi mkombea na Louis. Silas amelelewa kwa mazingira ambayo anaelewa shida ni nini. Na Maria anaelewa amelelewa maisha ya ghetto. Alikuwa ndo anaokota makaratasi, at least anapata kitu ya kukula. Na venye nimekwambia Silas ni hardworking, atafanya huko hardware, wateka chakula kwa meza. Kuja upande wa Louis, wakati nakwambia Louis, yani mpaka saizi anaishi kwa babake. Yeye kitu yenye anaweza tu kufanya ni kulia. Kulia tu. Kama hiyo siku Maria alipotea, akaona tu nguo za damu. Ameanza kulia, amelia, amelia. Hakuna kitu solution amepeana, hajapeana solution hata. Ye ni kulia akitegemea babake Mr. William na Madam Vicky wamsaidie. Hakuna msaada ingine anaweza toa. Juu kama aliambiwa Maria amechomeka huko, angeenda kuconfirm mwili, si kulialia anashinda akilia. Juu hakuna mali anasaidia. Na ndio maana nakwambia Silas wakipatana na Maria watafika mbali. So ni bora tupoteze huyu Louis. Umesikia? Tupoteze huyu Louis, Maria na Silas waoane. Juu hakuna kitu mzuri Louis anaweza fanya kama si kukaa kwa babake na kuongea kizungu mingi.
Hapo sasa.
Hiyo tu peke yake ndiyo anaweza achieve na kutegemea babake. So ni afadhali tuangalie mambo ya Silas na Maria. Hapo ndio tutafaidikia.
Sasa kumbe umeanza kureason vizuri. Sasa ile kitu tutafanya, wewe jaribu upate huyo Maria. Ongea na yeye. Mimi naenda kutafuta huyu kijana Silas. Nimkaishe chini kama baba mzazi. Najua challenge yenye niko nayo ni kidogo tu, Rufina. Kwa sababu mtu kama huyo Vanessa mimi najua vile nitahandle. Nikitoa tu macho niseme sitaki kumuona kwa boma yangu na laani Silas, atafuata vile namwambia, sababu mimi ni baba yake. Shida tu ni mama yake, na unajua mama yake vile alikuwa ameanza kuchukia Maria. Na saa hizi Maria sasa ndio anaenda kuwa tajiri. Nataka tumpeleke karibu, tumlete karibu.
Inafaa uzingatie mambo ya Maria na Silas. Tutoke huku ghetto, uache utoke kwa maskini. Saizi usiangalie mambo na Vanessa huko. Mr. William saizi ni maskini.
Okay, sawa sawa. Wacha niende chai, umeniambia ni kitu ya maana. Unajua, wacha nikwambie, shida wanasemanga mara nyingi wanasema ati mimi nilikuwa nimependana na Rufina. Mimi nimependana na Rufina. Saa hizi angalia kwa maisha yangu sina kitu. Niko tu. Hakuna kitu ya maana niko nayo. Sasa mimi najua huyu kijana wangu Silas mapenzi atapata tu kwa Maria. Sasa wewe enda, mimi naenda kushughulika na huyu kijana mpaka nijue vile nafanya. Sawa?
Na ukipata hiyo mali, percentage yangu pia unipatie.
Hiyo haina shida. Hiyo.
Juu sitaambia Nyaugenya.
Okay, sasa.
Yaani sijui nikuite mzee wa kofia, sijui nikuite bwana ya Rufina, sijui nikuite baba Silas, sijui nikuite nini wewe mzee.
Nyaugenya, I hope hujakuja hapa matusi. Unasikia? Kukuja hapa uniambie sijui uniite Baba Silas, sijui uniite mzee wa kofia ama bwana ya Rufina, hiyo ni matusi. Hiyo ni kitu inatakana uicombine ikuwe moja. Mzee wa kofia, Baba Silas.
Yaani hii kutuzungusha umetuzungusha yote nikiwa na Shifra. Hati sijui oh, mtapika kwa harusi ya Silas na Vanessa. Sijui oh, mimi ndo baba Silas. Tunakutetea huku na huku na huku. Na hata una mtoto, huwezi tuambia tu point blank. Sina mtoto, Silas si mtoto wangu.
Nyaugenya, unajua mimi nimekuwa na kuheshimu sana kwa hii kijiji. Silas ni mtoto wangu. Ukikuja na statement hauna hata mtoto, hiyo ni kama ni matusi. Unaona? Na hiyo unaharibu heshima yenye tumeheshimiana kwa hii kijiji na nyinyi.
Nikuulize, before wewe ukutane na Rufina, Rufina alikuwa na nani kwa relationship yake?
Na mbona unaniuliza hizi maswali nyeti hivyo?
Kuko hivi. Si Morris amekuja kwa Rufina akiwa mlevi chakari, mlevi. Anajigaragara chini hapo. Akiita Rufina, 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 hata karibu anguke kwa mlango ya Maria. Akiambia Rufina ati yeye ndo baba Silas. Nimeshtuka karibu nijigonge hapo kwa hiyo mawe hapo kwa mlango yake.
Ni huyu Morris mmoja wa Mukuru kwa Njenga.
Huyo Morris mmoja mwenye mimi na wewe tunajua huyo Morris. Mlevi sijui kama nini.
So kumbe ilikuwa ni ukweli vile alikuwa anasema. Wacha Nyaugenya nikueleze sasa ukweli. Morris kukuja saizi kusema ako na uhusiano na Rufina ni makosa sana. Na hii inanikumbusha kumbe vile walikuwa anasema ni ukweli. Okay, Morris na Rufina walisoma high school moja. Na ni ukweli walikuwa na uhusiano. Unaona? Na wakati huo Morris alikuwa hajaanza kunywa pombe. Morris immediately alipoanza kunywa pombe walikosana na Rufina wakaachana. Na kwa sababu Morris sisi tulikuwa tunacheza na yeye mpira, tulikuwa marafiki sana. Morris akaniintroduce kwa pombe. Hata unajua ni Morris ndiye alinivunja akaning'oa meno. So mimi nikakuja nikakuwa na uhusiano na huyo Rufina. Lakini mimi nikianza uhusiano na Rufina, walikuwa wameshawachana kitambo sana na huyo Morris. Sasa kuja kusema ati yeye ni baba Silas, hiyo ni kitu mimi sijawahi sikia. Na si hapa si ati tunabishania. Silas ni mtoto wangu. Hata wewe ukiangalia Silas vizuri, mimi sifanani na Silas.
Na kwa nini Morris anachanganya akili ya Silas? Silas amekuta Morris hapo, hata karibu ajiende choo hapo. Akisema oh, mimi ni, hata anashindwa kutamka jina baba. Mimi ni bwana ya Rufina. Silas amechanganyikiwa huyo mtoto. Hajui aulize Rufina, hajui aulize Morris, hajui aulize nani.
Na unaona, hii makosa yote ni ya Rufina. Rufina mimi nilimwambia niachie mtoto wangu Silas, nimfunze vile inatakikana. Sasa unaona huyo mlevi ameanza kuja hapa, Morris anaanza kujifanya ni baba yake. Sasa nisikize vizuri. Hii maneno wacha ishie hapa, sitaki kuisikia siku nyingine. Wacha nimalize kuunda hiki jiko yangu niende kazi. Nikitoka huko niende nitafute huyo Morris. Unajua Morris mimi bado naweza nikamtandika sana. Hii ni ujinga, anataka kuniharibia mtoto wangu. Hii maneno hata sitaki kuisikia, wacha ishie hapa.
Mimi sitaki disappointments. We jua vile utang'ana na huo Morris. Hii pesa yetu ya harusi lazima tupate. Na saa hizi ujue mna share. Ni Morris ama ni wewe? Swali ni kwako. Fanya kimzee wa kofia. Usijaribu kutuaibisha hapa na mambo ya Morris. Ati Morris anakuja hapa mzee mlevi mlevi hata hajielewi, hakuja kunyang'anya kijana wako. Kama Silas ni mtoto wako venye unasema, pigana, pigana mzee. Usipopigana, Morris atakula tu hiyo mali ya mzee William hapo ukiangalia na macho. Utasema Nyaugenya oya. Nyaugenya ameshakuletea ripoti. Jukumu ni lako.